Maafisa wa DCI mjini Kisii wanamtafuta mwanamke mmoja anayedaiwa kuiba mtoto mchanga wa miezi 3 eneo la Nyankongo viungani mwa mji wa Kisii. Mshukiwa ambaye anatambulika kwa jina la Ruth Obare anadaiwa kutoroka na mtoto huyo wakati mamake akiwa mtoni. Mzazi wa mtoto aliyeibwa alikuwa amewaacha watoto watatu nyumbani alipoenda kuchota maji, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Ni katika kijiji cha Nyankongo viungani mwa mji wa Kisii ambapo tunakutana na familia ya Geoffrey Obegi kitoka kutafuta mwana wao wa miezi 3 anayedaiwa kuibwa na mama aliyetambulika kama muuzaji wa mboga eneo hilo. Inadaiwa mshukiwa alimchukua mtoto huyo mchanga kutoka kwa mwenzake ili amuongoe wakati alipokuwa akilia, kabla ya kumwagiza mtoto huyo akamuite mamake kutoka mtoni.
Sasa akasema wacha niambie mami. Mami tunaenda aje kwa nyumba na hakuna mtoto. Mtoto mpeleka aje? Mtoto nimepia huyu mama anauza mboga hapo kwa nini kwa kibanda hii yetu hapa kwa barabara. Ukampea ati alikuja mpaka hapo nje akapata mtoto ameamka kutoka kwa kitanda, nikamleta hapo nje tukakaa na yeye, akakuja akaninyang'anya kutoka kwa mkono, tuende kwenda kwa barabara uite huyu Caleb akuja ashike mtoto, kwani mtoto analia?
Sasa sijui huyu mama akakuja kumwomba kibanda ausie mboga. Huyu mama alikuwa anapita sana sana na bag kwa mgongo. Mimi sijui kama ni mwizi, kama alikuwa anatembea na mtoto wangu.
Ni hapo ambapo wanakijiji walipiga kamsa na msako wa mama huyo ukaanza. Walipotembelea alikoishi walifahamishwa kuwa mshukiwa amehama eneo hilo na hajulikani aliko.
Tukaingia kukimbia mahali alikuwa anaishi, tukapata amesha toka, alihama kutoka hapo, alihama kitambo, tuliambiwa alihama.
Hata akipenda tumpee, tutaweza mpea pesa. Hatuna chenye tunaweza fanya.
Familia hiyo ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Nyanchwa mjini Kisii, na hapo ndipo uchunguzi wa kina ukaanza.
Mwenye alichukua mtoto huyo akipenda tu si aturudishie, kwa sababu hatukuli, tuko na njaa, hatuna chochote tunaweza fanya, si atupe mtoto jamani.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kisii Francis Kooli amethibitisha kuwa mshukiwa anatafutwa na maafisa wake, huku simu yake ikionyesha kuwa tayari amezuru mji wa Rongo, Kisumu na kisha Siaya.
The information that I have right now is we've managed to identify the accused or the suspect for that matter, and what we are only, it's matter of time that will bring her to book.
Wito umetolewa kwa wazazi mjini Kisii kuwa macho na watoto wao msimu huu ambapo watoto wako likizoni. Ni kisa ambacho kimezua tumbo joto sio tu kwa familia ya Obegi bali kwa wazazi wote katika kijiji hiki kuhusu usalama wa wanao. Wito wao kwa idara ya usalama ni kufanya juu chini ili mwanamke mshukiwa aweze kukamatwa na mtoto kurejeshwa nyumbani. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa kijiji cha Nyankongo, viungani mwa mji wa Kisii.